Tunakwenda sasa kwenye hatua nyingine ambayo ni maonyesho na mashindano ya ufaraguzi wa zana. Nilikuwa naomba walimu wote ambao wako kwenye maonyesho hayo, kila mmoja akae kwenye eneo lake, lakini pia hawa waratibu wa zoezi hilo tafadhali mjongee pia hapo ili kuweka mambo sawa. Vigezo na masharti lazima vizingatiwe ili haki iweze kutendeka. Kabla tujaenda kwenye zoezi hilo, nimwite sasa mratibu wa mradi ili aweze kutoa maelezo kwa kifupi, kitu gani kinakwenda kufanyika ili kila mmoja aliyepo hapa aweze kuelewa tunalokwenda kulifanya. Wakati huo majaji wajiandae ili kuweza kutoa haki kwa kila washiriki.
Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi mbalimbali ambao umeambatana na mgeni rasmi, ninayo furaha kubwa kukukaribisha hapa, lakini nimeambiwa nitoe maelezo ya zoezi linaloenda kufanyika. Kama mradi wetu unavyoitwa Play Matters, tunaamini kwamba mtoto anapojifunza kwa njia ya kucheza mchezo unaofurahisha, basi anaweza kujifunza vizuri. Sasa ufaraguzi wa zana ni mojawapo ya njia ambayo walimu wanaitumia kuweza kufundishia na kutengeneza madarasa yanayovutia. Kwa hiyo walimu waliojitokeza siku ya leo wanataka kutuonesha ubunifu wao namna gani madarasa yao yanaweza kuwa bora, ya kuvutia na watoto wakaweza kufurahi watakapokuwa wanajifunza. Lakini tuna majaji waliobobea kabisa, wadhibiti ubora, wataweza kuangalia vigezo vingine vya dhana. Je, tukienda mbali na kuvutia kwa kutazama kwa macho, ni vigezo gani tena tutaviangalia? So naomba nirudishe kwa MC aweze kukaribisha mgeni rasmi, uweze kuwasikiliza walimu na ujuzi ambao wanataka kutuonesha. Asante sana. Kundi waweze kutoa maelezo, wanataka kufundisha nini na wao ni watu gani. Karibu.
Asante. Niko majina naitwa Mwalimu Alois Alexi. Nimeandaa zana kwa ajili ya kufundishia madarasa ya chini, darasa la kwanza na la pili, na wale ambao bado uwezo wao ni mdogo, hasa kwenye kutambua maneno. Kwa hiyo pia tumeandaa zana hizi kwa ajili ya kufundishia masomo ya sayansi.
Taja na shule yako tafadhali, itasaidia zaidi.
Natoka shule ya msingi Nyachenda. Hii zana yangu unaweza ukafundishia namba katika mafungu ya makumi, kuanzia 10 hadi 90. Ingawaje hapo nimeweka mpaka namba 100 kujenga dhana, kwa sababu tayari mtoto anajua namba, ni kuitambua sasa ni namba gani. Lakini pia kuna zana hii hapa. Hii ni mti wa maneno. Huu mti mtoto anaweza kaja akaangalia, kwanza unavutia, kisha mvutia, anakuja anaangalia kuna nini hapa kwenye maputo au kwenye kadi. Basi mmoja mmoja anaweza akasoma kwa kuwakilisha wenzake. Na zana nyingine kwa darasa ya kwanza ni hii hapa. Hii ni kwa ajili ya kufundishia kuhesabu matendo, kujumlisha au kutoa. Unaweza kumfundisha mtoto kujumlisha vitu kwa kutumia zana hii. Zana hii ni rahisi sana. Unachukua vitu, mfano 2 kujumlisha 2, unachukua viwili unadumbukiza shimo la kwanza, unachukua viwili tena unadumbukiza shimo la pili. Baadaye vyote vinakuja kutokezea hapa kwenye kaboksi haka. Kwa hiyo kaboksi ndio atakuja kuhesabu kwamba kwenye boksi hili kuna vingapi. Kwa hiyo anajua jumla yake 4 kwa kuona kilichoko ndani ya boksi. Asante. Labda mwenzangu Naye aelezee zana hizi zinafanyaje kazi darasani.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Tadeo Venus. Mimi natokea katika shule ya msingi Nyachenda. Nimeweza kufaragua au kutengeneza zana hizi mbili ambazo zinahusika kwenye somo la science. Zana ya kwanza nimetengeneza mfumo wa mkojo. Maana yake hii zana ukienda nayo unafundisha mfumo wa mkojo, cha kwanza inaweza ikamvutia mwanafunzi, na cha pili tunaweza tukatambua vipaji mbalimbali kutoka kwa wanafunzi kutokana na muonekano wa zana jinsi ilivyo. Kwa maana yake ukienda mle darasani kwa hii zana utamwelezea kwamba hiki hapa kinaitwaje na hii mirija inaitwaje kwa majina kabisa ambayo unakuta umeandaa kwenye kadi. Kwa maana yake hii zana jinsi nilivyoitengeneza, maana yake ni zana ambayo unaweza ukaitumia kwa muda mrefu. Maana yake inahifadhika vizuri na inatunzika vizuri. Na kingine, hii zana inaweza ikaongeza ari ya kulipenda somo kwa mwanafunzi, kwa sababu mwanafunzi akiangalia lazima kwanza avutiwe na aendelee kulipenda ile somo la science. Kwa maana yake hii hapa ndo zana ya mfumo wa mkojo. Haya, zana ya pili nimetengeneza zana ambayo inahusisha sehemu za moyo wa binadamu. Maana yake sehemu za moyo wa binadamu utakapoingia darasani, maana yake utakuwa utaandika kichwa cha habari pale ubaoni, alafu baadaye utawataka wanafunzi waweze kutaja sehemu za moyo, na sehemu hizo za moyo ndio utakapoweza kuonesha zana yako, alafu baadaye unawaambia wanafunzi waweze kuja kuonesha kwamba ventrikali ya kulia iko wapi, ventrikali ya kushoto iko wapi, aorta iko wapi na inafanya kazi gani. Kwa maana yake hii zana ukishaionyesha pale darasani itaweza kumvutia mwanafunzi na hivyo kuongeza ari na saikolojia ya kulipenda somo. Kwa maana yake ndio nimeweza kufaragua hizi zana mbili ambazo naweza kuwafundishia kwa madarasa ya juu. Asanteni.
Mgeni rasmi, naomba tuendelee na kundi lingine. Okay. Karibu mwalimu uweze kuwaeleza wageni wetu nataka kufundisha nini kwa kifupi kabisa.
Naitwa Tumaini Gaston, ni mwalimu wa shule ya msingi Nyamidaho, nami nimeandaa zana kwa ajili ya maonesho ya Primatas. Zana yangu inahusu vyombo vya asili ambavyo vinaonesha utamaduni wa Watanzania kama ambavyo tunavyouenzi katika mkoa wetu wa Kigoma katika wilaya ya Kasulu vijijini. Tukiwa hapa katika shule ya msingi Nyachenda, kama ilivyoandaliwa tamasha hili, tumeandaa zana zifuatazo. Hapa kuna kisu. Hii kisu kimeandaliwa kutoka kwenye mazingira rafiki ambayo ni mazingira ambayo kwa wanafunzi wote wanaweza wakafahamu kwamba kisu kinatumika kwa vitu vifuatavyo. Unaweza ukawa na kiazi unamenya kabla ya kupika, lakini hapo mwanzoni kabla ya utamaduni huu kuweza kubadilishwa na kuwa utamaduni wa kisasa, tunaona visu hivi vilikuwa vinatumika pia kwa ajili ya kuchimbia viazi. Badala ya jembe unaenda na kisu unafukua. Alafu pia kisu hiki kilikuwa na uwezo, mfano kama unachuna mnyama, mfano umechinja kuku unachuna, lazima utumie kisu. Hivi ni vitu asili ambavyo kinaonyesha kwamba ubunifu kulingana na mazingira. Kwa hiyo inatufundisha kwamba watoto tuendelee kuwafundisha waelewe utamaduni wa Watanzania kutumia vyombo vya asili. Hapa tuna mtungi. Ndugu watazamaji, Primatas na wageni rasmi, tunaona kwamba mtungi ni chombo cha asili ambacho kinaonyesha utamaduni wa Watanzania, Ambapo kwa Waha tunaona kwamba mitungi inatumika kwa ajili ya kuhifadhia maji, hasa wakati wa joto. Mitungi inahifadhi baridi, badala ya jokofu tunatumia mitungi. Hivi ni vyombo vya asili vinavyoonyesha utamaduni. Wazee wetu walikuwa wanatumia chombo kinachoitwa kata. Kata ni chombo ambacho kinaonyesha kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kutekea maji ndani ya mtungi. Ukiingiza ndani ya mtungi unateka maji halafu unakunywa kabla ya vyombo kubadilishwa kwenye uhalisia wa kisasa kwa ajili ya kutengeneza vyombo, vikombe na mambo mengine kama majagi, lakini tulikuwa tunatumia chombo kinaitwa kata. Na pia hatujaenda mbali, tuna kitu kinachoitwa kinu. Wazee wetu walikuwa wanatumia vinu kwa ajili ya kutwanga kabla ya kuanzishwa mashine za kusaga na kukoboa. Wazee wetu walikuwa wanatumia vinu ambavyo hadi sasa katika jamii zetu bado kuna wazee ambao wanavyo vinu na huwa wanavitengeneza. Kwa hiyo kinu kinaonyesha ubunifu katika mazingira tunayoishi, na watoto itawavutia kwa ajili ya kujifunza kutengeneza na hatimaye baadaye kujiajiri. Pia tuna kitu kinaitwa nyumba. Wazee wetu wa asili hawakuwa na nyumba hizi ambazo ni za broko au za tofali, walikuwa wanatengeneza nyumba za udongo. Hizi nyumba walikuwa wanazichapia udongo halafu wanazidesign. Wakishazitengeneza vizuri, walikuwa wanaishi pale na maisha yalikuwa yanaendelea. Na baadhi ya maeneo katika jamii yetu ya Kigoma, hata Nyachenda na viunga vyote vya Nyachenda, nyumba hizi za udongo bado zipo na watoto itawavutia na kuwa bunifu kwa ajili ya ujenzi ya kuendelea maisha rahisi. Pia watu wa Kigoma au wa Tanzania tunapenda starehe. Tunapenda starehe. Wazee wetu wa asili walikuwa wanatumia zeze. Zeze kilikuwa ni chombo maalum kwa ajili ya starehe. Walikuwa wanakusanyika kama hivi tulivyokusanyika kwenye tamasha. Nimeona kikundi cha ngoma wanapiga pale, lakini zeze nazo zilitumika. Walitumia zeze kwa ajili ya muziki. Asante. Mimi nafundisha somo la historia ya Tanzania na maadili darasa la 3.
Asante sana.
Hii unaweza kuitumia kujumlisha, lakini hii pia unaweza kuitumia kutambua idadi ya vitu na namba kwa maneno na pia kwa tarakimu. Kama mnavyoona hapa, hii nimechora ni miavuli. Kwa hiyo unaweza kumwambia mtoto kwamba
Halima Juma Dalali, natokea shule ya msingi Imanga. Mimi ni mwalimu wa elimu ya awali. Nimeandaa zana kwa ajili ya kufundishia elimu ya awali umahiri wa kuhesabu. Hapa zana nilizonazo kuna hizi namba ambazo zimechorwa namba 1 mpaka namba 4. Hizi zinamsaidia mtoto kuelewa namba kwa kuhusianisha na vitu vilivyopo katika mazingira yake. Mfano, ukiangalia namba 1 imefanana na fimbo. Kwa ukimwambia mtoto kuwa 1 iko kama fimbo, ni rahisi kuelewa kwa sababu ni kitu ambacho kinapatikana kwenye mazingira yake. Ukimwambia namba 2 iko kama bata, bata jinsi ilivyokaa ndivyo 2 ilivyokaa. Kwa hiyo mtoto akiangalia 2 anajua kabisa kuwa 2 iko kama bata. 3 imefanana na kama kipepeo. Kwa akiangalia mtoto ni rahisi kuijua namba 3 kwa kuhusianisha na kipepeo. Pia akija namba 4 iko kama mashua. Kwa hiyo ni rahisi mtoto kuzijua namba kwa kuhusianisha na vitu ambavyo vipo katika mazingira yake. Pia nina namba kuanzia namba 0 mpaka namba 9. Hizi namba zimetengenezwa kwa kutumia mbao. Hizi mtoto anaweza kuzitumia, unamchanganyia mtoto namba baada ya kuwa ameshajua kuhesabu 1 mpaka 9. Sasa kama mwalimu, ili uweze kupima, je, huyu mtoto anazielewa hizi namba? Kwa hiyo nikizichanganya hizi namba zote, unamwambia tu mtoto niokotee namba 5. Kwa hiyo kwenye hizi namba mtoto anatafuta namba 5. Nina zana nyingine hapa ambayo inatumika kwenye kufundishia kuhesabu. Yaani mtoto anaweza kujumlisha namba na kupata jibu lisilozidi 9. Hii zana mtoto kwa mfano unaweza ukamwambia 2 ongeza 2. Kwa mtoto anahesabu kutoka kwenye 0 hapo anaanza 1 2. Ukimwambia aongeze 2, kwa hiyo atashuka, itashika kwenye 3, yani anahesabu 2 kutokea pale alipoishia. 1, 2. Kwa hiyo mtoto atajua kabisa kuwa 2 ongeza 2 jawabu ni 4. Vivyo hivyo kwenye kutoa, ukimwambia atoe, atahesabu kutoka kwenye moja, leo tumwambia 5 toa 3, atahesabu kutoka kwenye moja mpaka kwenye 5. Kutoa itabidi arudi.
Zana mbalimbali. Kwanza kwa madarasa ya chini kuna hii hapa ya kuhusianisha namba na vitu. Kwa mtoto ataangalia kama ni namba 1, ataangalia ni kitu gani pale amecholewa na atahesabu kwamba vile vitu ni vingapi, kisha ataona na kwa maneno inaandikwaje. Vivyo hivyo mpaka kwenye namba 5. Akishatambua kuna chati hapa, ataweza kutambua namba kama zilivyoandikwa kwa kuanzia namba 1 mpaka 20 kwa kuzihesabu. Lakini pia kwa madarasa hayo hayo, darasa la kwanza kuanzia elimu awali, la kwanza, la pili na kuendelea, kuna zana hii hapa ambayo iko chini ni kujumlisha na kutoa. Mtoto atachukua kwenye kiboksi hapo kuna vihesabio vimo, utamwambia kama ni kujumlisha, chukua vihesabio viwili weka kwenye kiboma cha kwanza, kisha uongezee vingine viwili uweke kwenye kiboma cha pili, kisha utajumlisha. Na kisha jumlisha, ina maana atakuwa anaweka, akishaweka hapa, maana yake ataanzia kuweka humu kwanza. Akishaweka utamwambia afungue hapa, akifungua ataona vipo vingapi. Kwa maana hiyo akishaviona hapo utamleta kwenye dhana yenyewe, ataweka 2 hapa na hapa 2, kisha jibu lake alilolipata humu ataliweka hapa. Hiyo inatumika kwa madarasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne hadi la saba, wana dhana ya kujumlisha. Lakini pia ninayo hii hapa, hii inatumika kwa madarasa yote. Hapa nina vihesabio na hapa nina viboma, ambapo anaweza mtoto akahusianisha. Nikiangalia huku kuna namba, utamwambia mtoto hesabu 2, atahesabu hapa 2 kwa kuhusianisha na vitu vilivyopo hapa kwamba vipo vingapi. Atahesabu kisha ataweka kwenye kiboma cha pili. Vivyo hivyo kuendelea hadi namba zinazofuatia. Lakini zana hii pia unaweza ukaitumia kwenye kuzidisha na kugawanya, kwa maana ya kwamba kuzidisha ni kujumlisha kwa kujirudia. Kama ni 2 mara 2, utamwambia kwamba 2 imejumlishwa mara 2. Utamwambia hesabu 2, ataweka kwenye kiboma cha kwanza, kisha tena atahesabu 2 ataweka kwenye kiboma cha pili, kisha utamwambia vijumlishe. Vivyo hivyo kwenye kugawanya, kama ni 20 gawia 4, kwa maana ya kwamba kugawa ni kinyume chake ni kutoa, kwamba ni kutoa kwa mafungu. Kwa utamwambia atahesabu 20, kisha atakuwa anapunguza vinne vinne, anaweka kwenye hivi viboma. Kwa zana hii inamfanya mtoto kumfikirisha bila msaada wa mwalimu. Lakini pia nina zana hii hapa, hii inatumika kwenye uzani. Unaweza ukafundishia kwenye metriki darasa la 4, darasa la 5, ambapo unaangalia uzito. Utamwelekeza mtoto namna uzito unavyopatikana. Upande mmoja uzito ukiwa zaidi, utaona mzani wako umeshuka chini, lakini ukiwa sawa utaukuta umelingana. Kulingana na muda, zana ninazo nyingi za kutosha, naomba niishie hapo.
Asante, najua majaji mnafuatilia vizuri kabisa.
Rubuse, nafundisha shule ya msingi Nyakasande. Hapa mbele yenu tumeandaa zana mbalimbali, lakini kulingana na maelekezo naomba nielezee zana chache. Hii hapa ni kifaa, ni redio. Unaweza ukatumia kumwelekeza au kumfundishia mtoto unapomfundisha habari ya vyombo vya mawasiliano.
Kwa hiyo akiona kifani kama hiki ukamwambia kwamba hii ni redio, basi atajenga kumbukumbu ya kudumu kwamba kumbe redio ni kitu kama hiki. Lakini pia atapenda somo na atavutiwa kwa sababu inavutia. Kitu kingine, nimeandaa kifani cha pasi ambacho unaweza ukatumia kuwafundishia watoto wa darasa la 5 au la 6 katika somo la stadi za kazi, unapofundisha habari ya usafi na unadhifu wa mavazi, kwamba mtoto anatakiwa afanye usafi wa mwili, lakini pia afanye usafi wa mavazi na mavazi yake aweze kuyapasi ili aweze kuwa nadhifu na safi. Kwa hiyo ukimwonyesha hiki, kama labda kwao hakuna pasi, anaweza akajenga dhana sahihi kwamba pasi ni kitu kama hiki. Kingine ni hiki hapa, unapofundisha habari ya vyombo vya mawasiliano, unaweza kumwambia hii ni runinga au televisheni, akaelewa kwamba kumbe televisheni ni chombo kama hiki. Lakini pia unaweza kutumia kifaa hiki au zana hii unapowafundisha watoto habari ya majina au kutambua wanyama mbalimbali. Hii hapa ni TV mkanda, unaweza kuwa unazungusha inakuonesha. Kadri unavyozungusha kinakuja kitu kingine, kadri unavyozungusha kinakuja kitu kingine. Kwa hiyo mtoto anaweza akajifunza majina ya wanyama na vitu mbalimbali kupitia hii televisheni mkanda. Lakini pia hapa tuna kifani cha ndege kama kinavyoonekana. Neno ndege lina maana zaidi ya moja. Kwa hiyo ukifundisha kwa nadharia, mtoto anaweza asijenge dhana sahihi. Lakini ukitengeneza kifani kama hiki, ukamwambia kwamba hii ni ndege kwa maana ya chombo cha usafiri wa anga, mtoto ataelewa kabisa kwa usahihi. Lakini pia unaweza kukitumia unapofundisha vocabulary katika lugha ya Kiswahili au Kiingereza. Ukimwambia mtoto kwamba hii ni aeroplane, ataelewa kwa usahihi kabisa baada ya kuwa amekiona, kuliko kumwambia tu kwamba tamka neno aeroplane alafu hakioni kwamba kikoje, kwa sababu hivi vitu kwanza kwenye mazingira yetu havionekani mara nyingi. Kwa hiyo akikiona atajenga dhana sahihi kabisa. Lakini pia hapa tuna mti ambao umepambwa. Huu mti unaweza ukautumia kufundisha masomo ya uraia na maadili katika darasa la 5, la 6 au la 7, unapofundisha somo la misingi ya demokrasia. Mtoto anaweza akaelewa kwa usahihi zaidi. Kitu kingine hapa tuna jengo tunapofundisha habari ya mada za makazi au nyumba. Kama wenzangu waliotangulia walivyoeleza, tumeona kuna makazi ya asili, lakini kuna makazi ya kisasa kabisa. Kwa hiyo hii ni nyumba ambayo imeezekwa kwa bati la kisasa kabisa. Kwa hiyo mtoto anaweza kaelewa kwamba kumbe nyumba ya kisasa inaonekana katika muonekano huo. Basi kulingana na muda naomba niishie hapo, asante.
Basi mnaotuona hapa ni walimu wa shule ya msingi Nyungwe iliyoko Kigoma Road, kata ya Muzye. Tuna zana zetu hizi ambazo huwa tunazifaragua kwa ushirikiano kama mnavyotuona. Zana hizi pia zinaweza kutumika kufundisha mada mbalimbali na madarasa tofauti tofauti. Kwa mfano, unaweza ukafundisha sayansi, wanyama wenye uti wa mgongo, ukatumia zana hizi. Lakini pia unaweza ukatumia kufundisha English madarasa tofauti. Kwa mfano, unaweza ukafundisha colors, different colors kama unavyoona hapa kuna different colors, lakini pia ukafundisha wingi na umoja kwa darasa la pili, darasa la tatu, lakini pia kwa English singular and plural, cup, cups, ikakurahisishia katika swala zima la ujifunzaji na ufundishaji. Lakini pia sisi tumeweza kufanikiwa kufaragua zana hizi hasa kwa muda ule wa MEWAKA.
Walimu wote wa shule ya msingi Nyumbwe ni wataalamu wa kutengeneza vitu kama hivi, vimetusaidia sana. Lakini pia unaweza ukafundisha mambo ya twiga, tembo, pundamilia katika somo la maarifa ya jamii au jiografia na mazingira darasa la tatu. Rasilimali zetu, biashara za watumwa, mfano pembe za ndovu zinaonekana hapa, bila kuanza kusema enzi zile za zamani, tunatumia vitu vinavyoonekana. Moja kwa moja naomba nimkaribishe mwalimu mwenzangu, kwa sababu sisi tunafanya mambo kwa ushirikiano, ili aweze kuelezea na yeye kidogo kile anachokitambua. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana madam kukaribisha. Kwa majina naitwa Mwalimu Soga Aloisi Vita, ni mtaaluma shule ya msingi Nyumbwe. Kwa kuwa tunafanya kazi kama timu, tumeshirikiana kufaragua hizi zana mnazoona hizi hapa mbele. Mimi nitazungumzia katika upande wa zana mbili, upande wa papai na upande wa samaki. Niende moja kwa moja upande wa samaki na upande wa papai, naweza nikafundisha katika somo la sayansi darasa la 4 kwenye makundi ya vyakula. Mwanafunzi kutokana na hizi zana ya samaki pamoja na papai, anaweza akatambua kwamba zile zana ambazo ziko pale mbele zinaweza zikapatikana katika makundi gani ya vyakula. Kwa mfano, nikianza na samaki inaweza ikapatikana kwenye kundi, nikianza na hii samaki inaweza ikapatikana kwenye kundi la vitamini. Kumbe basi, kutokana na mazingira au kulingana na mazingira yanayotuzunguka, mwanafunzi anaweza akafahamu ya kwamba kumbe samaki ambao tunakula wanapatikana kwenye kundi la vitamini, na nini kazi kuu ya wa samaki ambao tunakula. Kwa hiyo mwanafunzi atambua kwamba kazi kuu ya samaki ambayo inapatikana kwenye kundi la vitamini ni kulinda mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali. Lakini pia kuna kipande cha zana ya papai tumefaragua hapa, kutumia makundi mbalimbali yanayopatikana katika mazingira. Mwanafunzi anaweza akatambua kwamba papai ni tunda linalopatikana katika kundi gani la vyakula. Mwanafunzi atatambua kwamba papai inapatikana katika kundi la protini. Kumbe tunapokula matunda kule nyumbani kwetu tunapata faida gani? Tunakuza mwili na tunajenga miili yetu. Naomba niishie hapo kwa kifupi, nirudishe maiki kwa mwalimu mwenzangu.
Asante mwalimu. Makundi tunayotumia ni magazeti, binding wire kama mnavyoziona hapa, unga wa muhogo tunaotumia kwa ajili ya kula kila siku, vipande vya miti, gundi pamoja na rangi. Tunatumia hatua mbalimbali. Hatua ya kwanza kabisa unaroweka magazeti haya. Baada ya kuaroweka, unaandaa frame ya kitu unachotaka kutengeneza. Kwa mfano, nataka kutengeneza hii, unaandaa frame. Ukishaiandaa frame, baada ya hapo unakoroga ule unga wa muhogo. Baada ya kukoroga, unagandisha yale magazeti na vipande vidogo vidogo. Baada ya hapo unachanganya magazeti na unga wa muhogo. Ukishachanganya sasa unaanza kufinyanga kulingana na ile frame, unatengeneza kile kitu unachokihitaji. Baada ya hapo sasa kifani kikishakauka unapaka rangi. Ndugu mgeni rasmi, ukipenda hii pia unaweza ukaitumia kwa ajili ya mapambo. Ukipenda tunakukaribisha katika shule ya msingi Nyumbwe iliyoko Kigoma Road, uje uchukue kwa ajili ya mapambo ya nyumba yako. Bebi wako atafurahia. Paymatters! Paymatters!
Mwalimu Meshack Vincent Ntuzwe, nafundisha shule ya msingi Mwali, darasa la awali. Nimekuja na zana mbalimbali, mgeni rasmi, kama unavyojiona kuna zana mojawapo kama hii hapa. Hii hapa zana ni upande wa kwanza ni ua. Napoingia darasani kwa elimu awali nitamuuliza hii ni nini, atasema ni ua. Nitamwambia katika ua hii hapa kuna kitu kingine leo tutajifunza, tageuza upande wa pili. Nitamwambia katika ua hili hapa kuna kitu nakiona, atasema naiona namba. Nitamwambia iokote namba hii, ataichukua hii namba, halafu tamwambia angalia kwenye mti wa chati ya namba. Ataangalia, nitamwambia namba 1 kuna ndege, namba 2 kuna kikombe, namba 3 kuna kiti, namba 4 kuna mpira, namba 5 kuna ndoo. Funua unapopapenda. Atafunua hapa. Akifunua nitamwambia umeona nini? Nimeona namba 3. Tamwambia sasa tafuta namba inayohusiana na hiyo. Atatafuta namba kama hii. Akitafuta namba kama hii, huyu mtoto tayari najua kabisa ameelewa. Tafunika hizi namba zote.
Tamwambia mtoto mwingine, chagua namba unayoipenda. Atakuja hapa kwenye chupa, atachukua ile chupa. Tamwambia chupa ile hapa lina matumizi mengi, tulikuwa tunanywea maji, lakini ndani ya chupa kuna kitu. Atasema kuna namba. Namba ngapi? 1. Tamwambia atafuta hiyo namba kwenye mti. Kwa atafanya kazi ya kuumiza ubongo. Atafungua hii sio yenyewe, atafungua hii sio yenyewe mpaka ipate. Atasema mwalimu, hii hapa namba. Ataiangalia kwenye chupa na namba hii, atafunika. Halafu atamwambia umepatia mtoto mzuri. Hii ni ya kumfanya mtoto afikirie, sio kumpangia namba. Kwa hiyo hii kwanza umemfundisha vitu viwili. Ametambua ndege kwamba hawa ndege kuna wengine njiwa wako nyumbani. Kuna kikombe, kikombe nyumbani tunavitumia. Kuna kiti vinapatikana mazingira nyumbani na shuleni. Kuna mpira ambao tunautumia kwenye michezo. Akifungua kwenye mpira atakutana na namba 5. Kwa hiyo atachagua tena namba 5. Akichagua kwenye sahani hili, tamwambia hili ni sahani kwa nyumbani, lakini kwa leo tunajifunza namba 5. Kwa atakuwa ameelewa kwamba kuna sahani kumbe nyumbani, lakini leo mwalimu alitufundisha kwenye sahani aliweka namba 5. Kwa atafungua hapa ataniambia namba 5. Akija tena ataangalia kwenye ndoo, atafungua, atamaliza. Akimaliza atasema nimepatia. Tamwambia hiki ni kitu gani? Kwa haraka haraka mtoto ataniambia sabuni, lakini kuna mwingine atasema sio sabuni. Lakini kwa haraka haraka anamwambia hii ni sabuni. Kazi yake watasema kuogea. Kwa hiyo nitawaimbisha ule wimbo unaohusiana kunawa mikono ni hapo mikono. Unakuwa nao na maji unatakatisha. Kwa anaelewa kwamba tuwapo nao unapotoka chooni unatumia sabuni. Kuna watoto wengine hawajui namba, unamwambia kuna namba nyingine hii hapa kwenye kuhesabu. Wanapokuwa wanahesabu unamwambia sasa hesabuni hivi hapa, acheni hii namba, watahesabu 1 2 3 4 5. Utamwambia mwenzake ashike, akishika ataifunika. Utamwambia kanitafutie namba hii kwenye chati, atakuja. Hii ni zana mojawapo mgeni rasmi ambayo tunaifundishia elimu awali. Karibu madam wa hapa.
Asante. Kwa jina naitwa Pili Misana, mwalimu wa shule ya msingi Mwali. Kwa siku ya leo tumeandalia hizi. Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kusema hichi ni nini? Ni kitenge au kanga. Kanga hii unaweza ukaitumia kufundisha sanaa na utamaduni. Katika sanaa, kwenye mavazi. Unaweza ukawa unafundisha mavazi ya asili, mfano Masai wanavaa rubega. Kwa kutumia hii kanga utamwambia mtoto kwamba Wamasai wanavaa rubega kwa jinsi hii. Wamasai wanavaa rubega kwa jinsi hii. Utafunga hivi, utamwambia mtoto unaona rubega inavyofungwa kwa kutumia hii kanga. Vile vile hii kanga ukiangalia kwa upande huu kuna maneno yameandikwa kauli mbiu ya mtoto wa Afrika, elimu kwa watoto wote Afrika. Lakini katika haya maneno unaweza ukaangalia kwamba kuna kila aina ya rangi mahali hapa, kwamba katika hii rangi unaweza ukatumia kufundisha bendera ya taifa. Vile vile kuna picha hapa unaweza ukatumia kufundisha somo la kusoma kwa darasa la kwanza. Nimeandaa picha zangu na mti, nitakuwa napachika picha alafu nitamwambia mtoto kwamba hii ni picha gani, ataniambia kama ni meza. Katika kuunda maneno nimeandaa kadi zangu, atakuwa anachagua sasa, naomba uniundie kwamba meza inaandikwaje. Haya, ataanza kutafuta silabi zilizoko mahali hapa zinazounda neno meza. Mfano, ataanza kutafuta me, atatafuta, ataipata, mwalimu nimeipata, atapachika hapa. Akishapachika ataanza kutafuta tena meza, ataanza kutafuta za. Za inaandikwaje? Atatafuta, atatafuta, ataipata za, atabandika hapo. Utamwambia sasa soma. Katika kadi hizi kuna me na za. Ukiangalia na picha yetu inaitwa meza. Katika kuunda maneno Kwamba atasoma hili neno linaitwa meza kwa kutumia hizi kadi na hii picha. Vile vile kuna chati hapa. Hii unaweza ukaitumia katika kufundisha somo la uraia na maadili, katika kufundisha haki za mtoto. Haya, hapa unaweza ukaangalia kwamba tuna sahani. Unaweza ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukaona picha za sahani, lakini ndani ya picha za sahani humu kuna maneno ambayo yanajumuisha haki za mtoto. Sahani la kwanza limeandikwa haki ya mtoto ya kwanza ni kuishi, haki nyingine ni kupata elimu, haki nyingine ni kucheza, haki nyingine ni kupendwa, na haki nyingine ni kulindwa. Kwa kutumia hii chati mtoto anaweza akaelewa, hawezi hata kusahau. Nashukuru.
Asante. Kuna jaji mna cha kusema?
Paulo Mayunga, mwalimu wa shule ya msingi ya Lushingo. Nimefaragua zana kwa muda mchache tu. Zana yangu hii hapa inahusu irabu. Inahusu irabu ambazo ni I, O, U. Nimetumia mazao kama nimetumia maharage, mchele, ulezi, mahindi pamoja na mtama. Kuna ubao huu hapa, huu ni ubao ambao naweza nikaandika maneno kwa mfano kama hapa naandika irabu. Naandika irabu. Naandika irabu. Naandika irabu. Hapa moja kwa moja ni irabu. Kwa hiyo huu hapa ubao huu ni ubao ambao hata mwanafunzi anaweza kautumia kwa ajili ya kujifunza zaidi, kwa sababu hata namba zingine naweza nikatumia katika kufundisha. Kwa hiyo nimefaragua zana yangu hii ya irabu. Asanteni sana.
Pamoja na maonyesho bila shaka watu wanapata majibu. Ilikuwaje halmashauri ya Kasulu ikawa ya kwanza kwa darasa la 4 na ya pili kwa darasa la 7? Majibu yake unaweza ukayapata hapa. Kazi imefanyika. Zana kama hizi kwa hakika, pengine hata maonyesho haya ya level ya hapa kwenye kituo, pengine yalitakiwa maonyesho kama haya yafanyike hata katika ngazi ya kitaifa. Kuna zana makini sana hapa. Hongereni sana IRC kwa kazi nzuri ambayo umewashirikisha vijana wetu, umewashirikisha walimu wetu. Kazi inapendeza sana kwa kweli, na kwa hakika mchango wenu ni mkubwa kwa wilaya yetu kuweza kufanya vizuri kwenye mitihani mbalimbali. Bila ninyi, bila shaka tusingekuwa hapa tulipo sasa hivi.